Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC na idara ya upelelezi wa jinai wamekana kuhusika na uvamizi wa wakili John Khaminwa nyumbani kwake siku ya Jumamosi kwa nia ya kumkamata.
Na EACC inasema kuwa hakuna operesheni yoyote iliyokuwa ikiendeshwa dhidi ya Khaminwa.
Ben Kirui na taarifa hiyo.
Saa chache baada ya wakili John Khaminwa kuitisha kikao na waandishi wa habari na kutangaza kwamba anahofia maisha yake baada ya kuvamiwa na watu wawili waliojitambulisha kama maafisa wa tume ya EACC, tume hiyo imetoa taarifa kukana madai hayo. Kwenye taarifa, EACC imesema haikufanya operesheni ya aina yoyote kama ilivyotangazwa kwenye vyombo vya habari kuwa maafisa wa EACC walitembelea afisi ya wakili John Khaminwa, EACC ikisema kuwa taarifa hizo hazina msingi wowote.
Out finally.
Wakati huo huo, kamanda wa eneo la Nairobi Augustine Nthumbi amefutilia mbali madai kuwa maafisa wa polisi walivamia nyumba yake Khaminwa, akisema kuwa polisi hawana nia yoyote na wakili huyo.
Na sina haja ya kumshika kwa sababu hakuna mahali nimeona kama amecross laini ya sheria.
Aidha, anasema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini ni nani alipanga na kuvamia wakili huyo afisini mwake. Khaminwa kwenye kikao na wanahabari alitangaza kwamba watu wawili waliojitambulisha kuwa maafisa kutoka tume ya EACC walifika nyumbani kwake na kumtishia. Khaminwa anasema matukio ya jana mchana yanatokana na hoja aliyowasilisha katika mahakama ya rufaa kwenye kesi ya mchakato wa kugeuza katiba BBI siku ya Ijumaa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.